Mange Kimambi, Mangi Muhaho apata Muhaho ahaha. Kwa mara ya mwisho na ya kwanza kwamba Mange ni muongo, Mange unaongopea watu, Mange unachafua watu, Mange watu wanakudharau. Na sisi kama Watanzania tunapenda kukwambia tumekuchoka. Jambo ukilianza anza limalize. Nimekushukuru sana, nimepokea jambo hili kwa mikono miwili na mpaka sasa hivi nipo kwenye app yako naangalia, sababu mimi nimekaa nje na VPN na lakini bahati mbaya nzuri nimechukua video zangu mimi sasa kwenye akaunti yangu na posti kwako. Sasa kama una njaa sema ni kuajiri, na unajua before ulikuwa mtu wangu na nilikuacha kwenye mazingira ambayo sio mazuri kidogo, na ukweli ni kwamba mahaba yangu ndio yananiponza kwa wanawake wa Kiswahili. Nadhani nichukue hatua hii ya kusema mastaa na watu wa mjini tuangalie watu wa kuwa nao, hususan wanawake hao. Ukiacha wanawake na kuwaje naye,
Unamaanisha kitu gani?
yaani kwamba ukiwa na mpenzi wa kike ukimwacha anataka kukuchafua, shida ni nini? Yaani shida ni kitu gani?
Kwa unamaanisha sasa hivi mtu ukigombana naye kwenye mahusiano kimbilio lake ni Mange Kimambi hapo.
Yaani mtu anakupenda sasa unampa utaratibu wako wa maisha kwamba mimi Issa ni kidume mwenye watoto sita, mimi na wake wawili, wewe nitakuja kwako saa 2 mpaka saa 4, muda huu nitakuwa kwa mke wangu. Hataki, anataka tu mpaka asubuhi. Haiwezekani. Mimi ni mume wa mtu mwenye watoto sita. Nimeumia sababu gani? Jambo ambalo limeniumiza ni wanangu shule watataniwa na watatoka kwenye masomo yao, kwa sababu wanangu wote wako shule ambazo zinafahamika na wako mjini kabisa. Kwa hiyo wanangu ni wakubwa. Mwanangu wa kwanza miaka 15, wa pili miaka 12, wa tatu miaka 10, wa nne na watano ni miaka 5, ni mapacha hao. Kwa sasa wako shule hao watoto wangu, ndio imeniuma hapo kwa wanangu tu. Kwa hiyo Mange Kimambi apata au ahaha, yani hana taarifa za ukweli. Watu wanamtumia uongo na yanaposti kwa sababu ya ganji na njaa zitamuua. Acha kuchafua watu. Lakini wazee wangu wote wamesema watadili naye. Mimi si nimezaliwa kaka.
Lakini Mange hizi taarifa ametumiwa, labda ushamtambua ni mtu gani?
Anamjua yeye na mtu aliyotuma, sisi hata kudili naye kwa sababu ni mtu ambaye akili zake zipo kwenye kisiginyo, yaani akitembea anaziona akili zake, yaani hafadhiliki. Wanasema wafadhili wako wapondaka. Tulimfadhili tukamsaidia. Nguvu yangu mimi ya matangazo na kubrand ndio inafanya anakula. Kwa hiyo tushamsaidia. Kwa hiyo kama anafanya kitu acha afanye, lakini Mange Kimambi mpaka sasa hivi namwambia aposti video zangu mimi ni muongo, mchafuzi, muongo, muongo, muongo. Aposti video. Aposti video yangu hata moja, moja tu.